Bana, mambo vipi Aslay?
Da fresh, niambia.
Kama kawa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa nini leo umeamua kutokea kwenye listening party ya The Mafik pamoja na Ruby?
Kwanza naweza kusema ni mmoja wa mwanafamilia wa King Empire. Kwa hiyo nasema ilikuwa lazima niwepo hapa. Yeah.
Uko chini, ina maana unazungumzia kwamba uko chini ya King Empire, sio?
Siko chini ya King Empire, lakini mwanafamilia, kuwa mwanafamilia ni kama ni watu ambao wa karibu yangu na watu ambao nafanya nao kazi kila siku. Kwa hiyo nikasema ni watu kama baadhi ya wasanii wa The Mafik pia nifanya nao kazi na namjua DY pale, namjua Amadai. Kwa hiyo ilikuwa lazima mimi niwepo hapa na niwe mmoja wa familia ya King Empire.
Na zile taarifa za kusema kwamba umesajiliwa kwenye King Empire zina ukweli?
Bado sijasaini King Empire, lakini pia ni sehemu nzuri ambayo msanii yote anaitaka kuwa sehemu kama hiyo, kwa sababu pia ina management nzuri, ma managers wakubwa, manager wazuri pia. Naweza akasema natamani na mimi siku moja niwe hapa.
Okay.
Yeah.
Aslay bana, tulimzoea kudondosha kazi back to back. Yaani ulikuwa uachige. Lakini sasa hivi kama speed imepungua, kuna nini?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kufanya kitu kama kile nikaona wasanii wenzangu wengi walifuata zile nyayo. Kwanza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimetangaza kitu fulani na kimefanya vizuri. Na waahidi mashabiki zangu, sijaacha back to back, lakini pia unaangalia na nyakati. Huwezi ukawa unakurupuka kila siku. Huwezi kuachia nyimbo ovyo ovyo kila siku. Japokuwa ni nzuri. Kwa hiyo naweza nikasema back to back ipo, lakini sasa hivi itakuja kwa ustandard wake. Sasa hivi tunaachia ngoma kali, tunatulia, tunaachia ngoma kali, tunatulia, lakini msijali mashabiki zangu.
Okay. Na watu wana miss sana collab ya Aslay na watu wengine au Aslay na mtu mmoja wa kima international fulani hivi. Mipango hiyo vipi? Ipo au kuna kazi tayari ambazo zimeshafanyika?
Mimi naweza kusema mashabiki zangu, huu ni mwaka wetu wa mafanikio. Alhamdulillah, kuna vitu vingi tushavifanya, viko ndani, vinapumua. Muda ukifika mtafurahi mashabiki zangu.
Au sio?
Yeah.
Okay, na kuna kipindi hapa katikati tulisikia kwamba wewe na mama watoto wako kama mmevurugana kidogo na kila mtu amechukua 50 zake. Zina ukweli hizi?
Yeah, tumezinguana mimi na watoto, sasa hivi kila mtu kidogo anaangalia maisha yake. Ila mimi na yule
Tatizo nini baba?
hamna matatizo ya kifamilia, si unajua vitu vingine sio vya mimi na yule ndugu tumezaa, tuna mtoto wetu, tunashukuru Mwenyezi Mungu, mtoto wetu anaendelea vizuri na anaendelea kwenye maadili ambayo tunataka mimi na yeye. Kila kitu kiko fresh.
Mtoto yuko wapi sasa? Uko naye wewe au yuko kwa mama?
Siwezi kuwa naye, ningekuwa naye anko ungemuona hapa sasa.
Kwa hawezi kukaa nyumbani mwenyewe?
Mtoto wangu mkubwa sasa hivi. Kwa hiyo nasema yupo kwa bibi yake. Kwa bibi yake, yupo kwa mama yake, yani yuko kwa bibi yake.
Okay.
Yeah.
Okay. Safi. Kuna kitu gani ambacho watu wakitarajie kwa Aslay sasa hivi?
Kitu kikubwa ambacho mashabiki zangu wanatakiwa watarajie kutoka kwa Aslay ni ngoma mpya na video mpya ambayo ni tofauti na video zingine zote ambazo wamewahi kuziona kutoka kwangu.
Okay. Kuna ngoma moja ambayo nimesikia imevuja kama mtandaoni hivi ya Moto Bendi, Barua. Taarifa hizi nyinyi mnazo? Kuna mmoja kati yenu ameachia au imekuwaje?
Uongo za mimi bado sijaisikia hiyo.
Hujaisikia?
Tumeifanya najua bado, lakini sijaisikia hadi sasa hivi.
Nimeiona mtandaoni.
Basi sijaisikia bado.
Kwani nani ambaye anashikilia kazi za Moto Bendi kwa sasa hivi?
Sijui.
Haujui?
Sijui yes.
Yaani I mean kwamba mtu ambaye anaruhusa. Najua kwamba wakati mko ya Moto Bendi kuna kazi nyingi ambazo mlizifanya.
Ya moto tayari ishapotea. Naweza kusema ya moto imekufa, lakini jina bado lipo. Kwa hiyo sijajua nani sasa hivi analishikilia.
Lakini wakati mko ya moto kuna kazi ambazo zilikuwa ndani, zilikuwa store.
Ya nyingi sana. Nafikiri hilo swala labda muulize bosi Mkubwa Fella.
Kwa hutaki kuongea chochote kuhusu ya moto.
Sijui yani sasa hivi ngoma anashikilia nani mzee.
Okay. Poa mwanangu.
Poa poa.